Wewe hata ukifanya nini, wewe bado ni mwanamke tu. Unatakiwa uishi kama wanawake wengine wanavyoishi. Wewe huoni? Huoni mabinti wenzio wanavyoishi? Mpaka uvae hivi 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 hivi. Wewe umekuwa wa kiume wewe. Wewe bado ni mwanamke hata ukivaa nini. Hizi suruali unazovaa, hizo sigara unazovuta zisikudanganye. Zikakufanya wewe ukajiona kama wewe kama mwanaume. Hapa ndani mimi ndo mwanaume. Mimi ndo kidume. Sawa? Wewe bado ni wa kike tu vile vile. Takiwa uishi kama watoto wa kike wengine wanavyoishi. Sio kama hivi. Yani unaonekana eti kama mwanaume. Hata ukifanya nini wewe bado ni mwanamke, wewe ni mtoto wa kike. Mwisho wa siku mdogo wako unakuolewa.
Bro, unaongea sana. Yaani mimi mtoto mdogo mpaka nipangie?
Eh?
Umo ndani si una mdogo wako ile Glory. Yule mchukue ndo mfundishane. Yaani mimi unanifundisha nini?
Ah.
Hizo pigo unazoniletea sio bwana.
Eh? Okay.
Nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Naomba unisikilize kwa makini. Unajua nikwambie kitu kimoja. Hisia ni kama jipu. Ukiliminya hapa linaweza likatoka sehemu nyingine. Ndio sawa na hisia. Unajua hisia zikihama zinaweza kuhamia kwa mtu mwingine. Ninachokimaanisha ni kwamba hisia zangu zimehama kwako na tayari zipo kwa mtu mwingine. Hivyo basi nilikuwa naomba mahusiano yetu kuanzia leo yaishie hapa.
Nini?
Namaanisha kwamba mimi na wewe tuachane.
Yaani kirahisi hivyo hivyo?
Bado moja. Nimekuita hapa kukupa taarifa na sio kuleta mazungumzo mengine ambayo hayapo. Mimi na wewe ndio basi.
Unachukulia kirahisi hivyo? Na maana kumbe kwa watu ni rahisi hivi. Yaani mtu unalala, unaamka, unaacha. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali.
Yaani unajua hizi kona zote hujazijua. Sasa inabidi nikuonyeshe hadi kule lami kule. Chocho zote ambazo mimi huwa natega. Basi unajua kwamba blaza hii ni ofisi zake, nikipita hivi unajua muuni kweli kapita. Umeona? Kwa hiyo inatakiwa kila ninakokupeleka siku nikiwa sipo unajua hii ofisi ya blaza, umenielewa? Kwa hiyo hata siku sipo unajua kabisa hapa lazima nilisi kitu nilisi kitu cha msela, umenielewa? Kwa hiyo inatakiwa hii kona hii, yani kila kona hizi zote wewe uzijue, hata muuni yoyote ambaye akipita hapa kisha atoke. Warudi.
Wewe mchumba. Mchumba. Wewe mchumba.
Unaongea na mimi au?
Eh, naongea na wewe.
Dunia simama nishuke kwa kweli. Yaani wewe mimi unaniita mchumba wewe?
Sasa kwani unanizidi mimi nini?
Astaghfirullah.
Unanizidi mimi nini?
Poa. Ndio tobo anasemaje?
Anazingua.
Ah, ndio huyu.
Eh.
Poa anazingua sio?
Eh, anazingua.
Poa, huyo dogo mimi namwamini sana. Yaani mpaka kukwambiaje akukabi wewe mimi nimemwamini 100%. Eh, afu wewe unatuchukuliaje?
Ah, jamani mimi nilikuwa napita tu, nilikuwa napita.
Eh? Ulikuwa unapita hii njia, umepita mara ngapi njia?
Samani basi, samani.
Ah, ulishapita mara ngapi na ukatukuta tupo hii njia?
Samani.
Hii mitaa yetu ndio ushajichanganya.
Ah, samani.
Tulia chini. Naposema wenyewe wewe.
Chini.
Jamani, taratibu, taratibu, taratibu.
Boy, angalia basi kama kuna vile vitu vyetu sisi tunaruka ama nini. Tunazingatia vipi, umepiga telo vizuri Au hana hata
Oya, oya, oya. Hivi mnajua mnazingua. Huyu blaza yangu mimi.
Mbona unatuchukuliaje? Huyu kama ni blaza yako wewe ulituonyesha wapi? Uliwahi nini tukanionyesha kwamba wewe blaza yangu?
Bro, hizi njia sio za kupita pita hizi. Njia zipo kibao kule, unakuja unapita pita kwenye vichochoro yao, unakutana nao na kuchoma choma visu, mimi sipo inakuwaje?
Kumbe hawa ndo rafiki zako.
Fanya uende.
Alafu hii tulikuwa tunaelekea hivi. Wa.
Si unasemeshwa? Mwacheni na ila ulikuwa siku nyingine msimkabe.
Sema haina noma, tujikatae.
Shemi, mdogo wako nimeshindwa kumuelewa kabisa. Mambo mengi tuliokuwa tumepanga, yote tuliokuwa tumepanga kwamba atafika nyumbani atazungumza na wazazi wangu. Lakini leo hii kaniita sehemu tumekaa, ananiambia kwamba mahusiano yangu mimi naye yameisha. Nashindwa sana kumuelewa mdogo wako. Naomba ukae naye chini umuelekeze anachonifanyia sio sawa.
Sawa, mimi nimekusikia, lakini kwa sababu sikuwa na idea yoyote na sikujua kama mmefikia huko, nipe nafasi kwanza. Akija nimsikilize na yeye, alafu nitakurudia, nitakupigia simu nikuite hapa nyumbani tuyazungumze pamoja. Sawa mama?
Basi sawa shemeji yangu, mimi niende.
Sasa mama, mimi nilijua leo utakuwepo hapa walau utupikie chakula tule.
Hamna shemoni, hata siku saa moja tu niende nyumbani nikatulie.
Basi sawa. Mimi nikushukuru shemeji yangu. Karibu sana.
Hey, yeah. Oh, oh. Penzi la msela, la msela. Naomba ujifunze kupenda na ikikupendeza naomba niwe lecture wako, maana nahisi una
Vijana wa siku hizi hawa. Ah.
pinda nikabede ile mimi nakuja kwako, kozi nimechagua kuilinda na kuitunza thamani yako. Mi nimeona dhahabu kwenye gofu, ndo maana halisi ya mapenzi upofu, hata waseme nini watu povu, na kupenda zalani sina tahofu, penzi la msela.
Kinyonge.
Ah?
Umepoa sana.
Angalia zangu mpira tu hapa, mimi sina mambo mengi.
Da.
Vipi? Kwema huko utokako?
Ah, huko kwema, sijui hapa mnaendeleaje?
Hapa fresh tu. Alafu nimekumbuka, hujakutana na mwenzio hapo mlango. Katoka hapa sasa hivi.
Nani, Chichi au?
Chichi? Chichi ndo nani?
Sasa mwenzangu nani bro?
Shemeji yangu wa siku zote anaikuja hapa na ninamtambua mimi.
Unajua bro, kuna kitu nilikuwa sijakwambia. Mimi na Claire kwa saizi hatuna mawasiliano mazuri. Na kwa lugha nyepesi naweza nikakwambia kwamba hatupo tena katika mahusiano.
Kwa sababu gani?
Unajua siku zote blaza, kitu mapenzi ni hisia. Na hisia hii tunayozungumzia ni baina ya nyoyo mbili zinazopendana.
Leo ndio umejua kama mapenzi ni hisia?
Ni kweli bro, lakini kwa ufupi iko hivi.
Hebu wewe nakujua kabisa. Unarukaruka sana. Alafu nikwambie kitu kimoja Nasibu, hii dunia sio ya kwako peke yako. Yule mtoto watu amekosea nini? Mwanzo nilikwambia acha mahusiano na watoto wadogo. Yule binti ni mdogo sana kwako. Ukasema kaka mimi nampenda na nini na nataka nimuoe kabisa. Mimi nikaliweka tayari kwamba siku yoyote utaniambia kaka tupeleke mahali unamuoa yule mtoto wa watu. Leo umemchezea kisa kamaliza form 4 basi umwache. Kwa nini Nasibu?
Unajua bro, sikia nikwambie kitu. Mapenzi kwa Claire mimi kwangu yameisha. Nikisema yameisha namaanisha yameisha. Na tayari mimi Hisia zangu zimedondokea kwa mtu mwingine tofauti. Haijalishi ukoje, yuko vipi, lakini tayari ndo nishampenda. Naomba uniunge mkono katika hili. Claire hayupo tena katika kichwa changu. Please.
Sawa, kwa sababu wewe ndio mwenye maamuzi, lakini kaa ukijua yule mtoto wa watu ana haki na una dhamana naye kubwa mno. Mimi nikuache, utajua mwenyewe na maisha yako, lakini usije kuniletea mtu mwingine hapa eti unataka kumuoa. Maliza kila kitu mwenyewe.
Asante.
Hey, yeah. Oh, oh. Penzi la msela, la msela. Naomba ujifunze kupenda, na ikikupendeza naomba niwe lecture wako, maana nahisi unadimba.
Glory.
Bega.
Njoo mara moja. Glory.
Bega.
Dada yako Chichi leo alirudi hapa nyumbani? Hapana.
Ndio.
Sasa nataka nikwambie jambo moja. Kwenye hii familia wadogo zangu ambao nimebaki na waona wenye akili zao timamu ni wewe. Yaani Chichi, yani ile basi tumebaki tunasubiri ile akaibe huko, wampige wamuue, walete tu taarifa ya kifo chake hapa sisi tuzike. Hivyo kuna kitu nataka nikwambie kwamba ile tabia ya dada yako Chichi usije kuwa nayo hata kidogo. Yaani hata kidogo. Yaani wewe hapa nyumbani ndio ibaki na kutegemea. Yaani hata huko uraiani huko raia wamekuwa wakiniuliza idadi ya wadogo zangu, nimekuwa nikikutaja wewe peke yako. Na imani hata wazazi wetu huko Haira madukani waliko wanajua kabisa huku duniani hawana mtoto tena anaitwa Chichi kwa tabia alizokuwa nazo. Hazimpendezi Mungu wala hazimpendezi mtu yeyote huku chini ya jua. Hivyo sitopenda wewe uwe na tabia kama ya dadako Chichi.
Hey, yeah. Oh, oh. Penzi la msela, la msela. Naomba ujifunze kupenda, na ikikupendeza naomba niwe lecture wako, maana nahisi unadimba. Nifanye kionko onyeshe uzuri wako, si unajiona umepinda. Nikabede ile mimi nakuja kwako, kozi nimechagua kuilinda na kuitunza thamani yako. Nimeona dhahabu kwenye gofu, ndo maana halisi ya mapenzi upofu. Hata waseme nini watoe povu, na kupenda zalani sina tahofu. Penzi la msela, hujui kanga hujui dela, nachoamini ni ufukara.